Tamatika michuano ya CRDB Federation Cup. Young Africans wanafuzu kuelekea hatua ya nusu fainali. Godi, ilikuwa ni ngumu kweli kweli kwa Young Africans kupata goli hapa.
Naam.
Hatimaye mkaweza kufanya hivyo dhidi ya mnyama Simba Lunyasi. Leo mnaendeleza tena kuondoka na mahali ambako kulikuwa ni uwanja mgumu kupata namba kwenu.
Mwanzoni walisema Yanga kupata goli kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni jambo gumu. Baada ya kuja kupata magoli mawili mbele ya mnyama Simba, wakasema Yanga bado hajashinda kwenye uwanja huu. Leo JKT kala goli mbili na hata kuruhusu bao hatujaruhusu. Jumba la maajabu lile pale.
Naliona jumba la maajabu.
Geuza kamera wewe. Jumba la maajabu lile pale. Matatizo raha za Yanga katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo zimeishia pale kwenye jumba la maajabu.
Ziliishia
Yaani jumba lile ndio limetugea raha, linatugea heshima na milioni 30 imetokana na faini ya jumba lile.
Na lile ndo kuna milioni 30
Na baada ya hapo tutakuwa na mchezo wa mwisho hapa wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya JKT Tanzania tena.
dhidi ya JKT Tanzania baada ya kumalizana na Azam.
Huu uwanja ndio uwanja wa nyumbani wa Simba. Na mpanga mwenye nyumba wake ni JKT. Kwa hiyo Simba anategemea yeye kama mpangaji amwambie mwenye nyumba kuna mtu atakuja kuchukua kombe kwenye hapo eneo letu. Sasa Yanga alivyombabe, alivyo kidume, ubingwa wa NBC Premier League tutakuja kuubeba hapa hapa.
Ubingwa
Ubingwa wa NBC Premier League huo ubingwa huo tutakuja kuubeba hapa hapa Meja Jenerali Isamuhyo kwenye jumba la maajabu, kwenye juu ubingwa.
Sasa ubibwa au bana, unajua ubibwa yani ndio ubingwa yani.
Unajua nawaza nini?
Najua.
Ile bibwa ni mbinga. Nawaza mbinga kwa Wireless Super Cup. So unaona Wireless ana jambo lake.
Nimemuelewa sasa.
Kwa hiyo mimi nimewaza mambo ya mbinga. Sasa ndo nikasema ubibwa wewe. Wireless utaniua, natapika nyongo kwenye mambo ambayo Wireless Super Cup bwana. Wao una shairi lile nimelisikia kuna muda unanong'ona nong'ona kwenye masikio.
Nimesema mshike mshike huyo, hapa hakuna kutoka.
Kemshike huyo hakuna.
JKT tumemkanda kwao magoli ya uhakika. Hapa Meja Isamuhyo kwenye mjumba wa
Wa maajabu.
goli.
Leo tunalala pale, hatuondoki.
Mimi leo nataka nikikwambia ushawahi kufanya mtihani bila shaka. Ushawahi kufanya mtihani bila shaka.
Nimefanya vizuri.
Sana na
Nianze
Na hapo ametoka mtihani.
nimetoka kumaliza Ijumaa.
na nakuuliza swali moja, nitajie sifa tatu za jumba la maajabu Meja Isamuhyo.
Kwanza halijulikani.
Nakuja kwake.
Halijulikani.
Hiyo ni sifa ya kwanza.
Yaani unalijua baada ya kufanyiwa maajabu. Sijui unanielewa? Sifa ya pili linakuwa jeupe.
Hilo jumba la maajabu.
Hiyo jumba la maajabu lazima liwe jeupe. Yaani sijui nyumba nyekundu
Yaani wewe liangalie lile jumba afu nipe sifa hizo tatu.
ndo nakupa. Kwanza halijulikani mpaka litakapofanyiwa maajabu. Kumbe hili jumba la maajabu ndo utapolijua. Pili,
Mchana linakuwa jeupe ila usiku gold.
gold. Alafu lazima liwe jeupe.
Jumba la maajabu.
Alafu sifa ya tatu inakata vipulizo vyote. Vipulizo.
Vipulizo.
Vile vitu vya kumuwaza.
Vya kumuwaza kibeku.
Huyu kanipa sifa tatu.
Inakata vipulizo vile vya kuuaua vile. Ndio maana watu walikasirika wakatoa milioni.
Watu wanatuaminia sana kuhusu jumba.
Milioni sana. Milioni 30 watu. Masaa 72 watu wamelipa masaa 12.
Bwana, sifa tatu za jumba la maajabu.
Famasi ala.
Sifa jumba la maajabu. Wakati nyumba za makolo zikiwa thamani yake ni milioni 30. Yaani jumba la maajabu ni faini ya masaa tu mawili ya mechi. Ndio jumba la maajabu kwanza, maajabu yake ya kwanza. Maajabu ya pili ya jumba la maajabu lina clean sheet. Jumba la maajabu lile yani halijawahi kupoteza mechi. Yaani halijawahi kufungwa tangu lianze kutumiwa.
Na lenyewe mshaanza kulihesabia.
Lina unbeaten lile. Yaani lile jumba la maajabu lina unbeaten.
Wewe ukifunga watu wakienda kwenye jumba la maajabu wakirudi zinarudi.
Yaani wakirudi ujue hapa lazima yani mtu achukue pointi tatu Yanga lazima aondoke nazo. Sifa ya mwisho kabisa ya jumba la maajabu linawaumiza sana wapinzani wa Yanga.
Sifa ya mwisho.
Yaani mpinzani wa Yanga akisikia kwamba kuna mechi Meja Jenerali Isamuhyo, cha kwanza lazima afikirie kuhusu jumba la maajabu, kwa lazima aumie. Huwa linatoa sana maumivu.
Bwana Godi, tumzungumzie Mudathir haya basi. Mimi napenda kumuita uncle. Amenikandia goli lakini
Kwanza nitakwambia kitu, Mudathir haya basi leo mpira umeisha pale, tukawa tunazungumza naye.
Akanipa ujumbe mzito sana ambao mimi umeniuma, na nawaambia na mashabiki wenzangu ambao tunashabikia Yanga pamoja. Inawezekana tuna comments kwenye peji ya klabu, inawezekana tuna comment kwenye peji ya Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni. Comments zetu ambazo ni against Bakari Nondo. Ndiyo kapteni ambaye kwenye hii misimu minne kanyanyua makombe yote ya ndani ya nchi yote akiwa kiongozi. Na kama akiwa kiongozi, hakuna binadamu ambaye hakosei. Kila binadamu anakosea. Mimi nina makosa, na binadamu mwingine yoyote anayejijua kaumbwa na Mwenyezi Mungu kwenye huu ulimwengu ana makosa yake. Akiwa kama mfanyakazi, akiwa kama kapteni kiongozi wa timu yetu, akiwa kama mchezaji kiongozi wa timu yetu, anaweza kukosea muda wowote na kupatia muda wowote. Katufurahisha hapa dhidi ya Simba, amekosea, na alipokosea tunatakiwa tupunguze maneno makali kwa wachezaji wetu, aidha Bakari au mwingine yoyote. Nimeona msimu huu ukisema uwafanyie tathmini wachezaji wa Yanga, hakuna hata mchezaji mmoja ambaye hana makosa, hakuna. Na hakuna hata mchezaji mmoja ambaye hajawahi kupatia. Wachezaji wote walipatia na wachezaji wote waliwahi kuwa na makosa. Kwa nini kosa likifanyika kwa Bakari ndio linaonekana kama ndio kosa, yani kama kaua? Sio kweli, huo sio mpira. Leo hapa JKT tumeshangilia goli la kujifunga kwa JKT, tumepata furaha. Kwa hiyo kuna siku kumbe tunaweza tukafurahi kwa mpinzani kujifunga, na kuna siku tunaweza kuumia kwa timu yetu mchezaji kujifunga. Yaani hilo wala halikwepeki, ni football. Na nimesema mara nyingi, mara ya mwisho nakumbuka nilisema tujifunze mpira wa Manchester City na Everton. Kama Manchester City anagombania ubingwa na akaweza kumfunga Arsenal anayegombania ubingwa, alafu akaenda kupoteza na Everton, huo ndio mpira. Yaani huo ndio mpira. Usichukulie mpira kwamba kwa sababu unaweza kumfunga mpinzani wako ambaye ni title contender, basi wale vitoga wote kamkumbe kamkumbe wanakuwa uwakanyage. Sio kweli. Inawezekana ukamfunga mkubwa mwenzio, lakini kitoga akafanyeje? Akakufunga. Inawezekana ukawafunga vitoga, alafu yule mkubwa mwenzio ukamkanyaga. Leo tunaelekea kwenye EPL, Arsenal anakaribia kuwa bingwa, si ndio? Anakaribia, bado sijamtangaza, anakaribia, lakini kashafungwa na Manchester United, mkubwa mwenzie, si umeelewa? Ingewezekana Manchester United kwa fomu aliyokuwa nayo ile ambayo alikutana na Arsenal, ingewezekana Arsenal angemfunga Manchester United, lakini ndio mpira. Yaani iliwezekanaje Manchester City akafungwa na Everton? Si tusifungwe nani? Kwa kwenye mpira tukijifunga tukubaliane na wachezaji wetu, imetokea mistake, tuongee nao wenyewe, lakini sio matusi. Mpira hujaisha huu. Mimi naambia ni ligi haijaisha hii. Alafu kila siku nasema, niliwaambia tukiwa na alama 5 juu kwamba ligi haijaisha. Alama 5 ni mechi tatu tu, mechi mbili. Ukipoteza mechi mbili, mtu akishinda mechi mbili anakaa juu kwa alama 1. Lakini tumepoteza mchezo mmoja, tusibaki alama 2. Alama 2 zinaweza kutokea ubingwa bila shida. Alama 1 inaweza kwani mwaka jana mpaka tunacheza Simba mechi ya mwisho tulikuwa tunaongoza ligi kwa alama ngapi? Si tofauti alama 1. Tulivyoshinda ule mchezo ndio tumechukua ubingwa kwa pointi 4. Si ndio? Ligi haijaisha. Tukubaliane na wachezaji ambao wako Yanga sasa hivi watugee ubingwa.
Shukrani sana God.
Mimi na hasira ujue, afu kuna muda nawaona watu mimi nikiongea, oh, yule anajifanya Yanga sana. Kwani akikosea wewe unataka umfanyeje sasa? Haya, subiri. Mimi nawauliza swali. Yao si anacheza vizuri sana mpaka watu wengine wanamuona Mwenda kama hafai. Wakati Yao kaumia, aliyekuwa za namba 2 atugea matokeo nani? Mwenda katugea matokeo kwenye mechi kibao. Israeli Mwenda katugea na assist karibuni 4 kama sikosei, kama sijafika 5. Haya, tuulizane tena swali la pili. Wakati anacheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, saizi kaumia, anacheza nani?